Endelea ilivyofika ile siku ya Ijumaa usiku, meno yakaamka yakauma kwa makali kabisa. Na mimi nikamwambia Mungu, hili ni jaribu, kama kwenye saa 10 hivi alfajiri, kwa nini haya meno yanawaka moto kiasi hiki? Na Jumamosi jana Jumamosi, tangu saa zile za usiku mvua inanyesha, nikiangalia huko sielewi. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu, kesho asubuhi, wewe uliye Mungu wa mbinguni, wewe Yesu tunayekuabudu, jua liwake, mbingu zicheke, asikosekane mtu kwenye ibada, yani akisema kwamba nimezuiwa na mvua. Nikasema hapana, wewe Yesu unasikia maombi na hakuna kitu kinachoshindikana kwako. Ndio maana asubuhi sikutoa ushuhuda, ninatoa kwenye ibada hii ya pili ili uweze kuona si bado jua linawaka huko nje. Sasa mtu ambaye hakuja kwenye ibada aache tu yeye mwenyewe kufika kwenye ibada, lakini kuna kitu Mungu anafanya. Kwa hiyo ukimwambia Mungu na kumuomba, hata kama hali iwe mbaya kiasi gani. Niliona hali ya hewa ilikuwa mbaya kiasi kwamba nikasema hivi asubuhi kesho kweli kwa mwendo huu watu watafika ibadani? Lakini nikasema wewe Yesu unajua, wewe anga ni yako na mbingu, wewe ni muumbaji, kuna kitu utafanya asubuhi ya kesho kukicha. Tena mimi nikasema nilale vizuri nisisikie kunauma chochote katika mwili huu asubuhi kukicha. Na kweli nikalala asubuhi saa 1 kasoro ndio nikaamka, nikajiandaa, nikaja hapa. Kwa hiyo nataka nishuhudie kabisa kwamba huyu Yesu anafanya mambo makubwa, anaweza kubadilisha mambo. Sasa huu wimbo ule niite nami nitakuitikia, 33 mstari wa 3 Yeremia hii. Kwa nini huyu Yeremia akaambiwa niite nami nitakuitikia? Unajua kila wakati ukisimama kwa nguvu zako hutaweza, lakini ukisimama pamoja na Mungu mambo yanawezekana. Sasa nikamshangaa Mungu hata hii siku ya leo kwa Sinodo Benit, kama watoto wachanga, ni siku ambayo tunapewa kichwa kinachosema Yesu ajifunua kwetu, halafu B yake tutunze mazingira. Sasa mimi nikasema, mbona haya ni mambo makubwa sana. Nitazame nilivyo mchungaji Mkilindi, kuna shuhuda nyingi ninazopeleka hapa kila wakati, sikutaka kushuhudia pale, lakini nikasema wimbo huu wimbo kwanza, na ukisikiliza ule wimbo maneno yake kuna mambo makubwa ndani yake. Yule mfalme Sedekia, si ndio? Akamtesa nani? Yeremia. Kwa nini amemtesa? Kwa sababu Yeremia alikuwa ni nabii wa Mungu.
Nami nitaitika, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Niite, nami nitaitika, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Niite, nami nitaitika, nitakuonyesha mambo